Hapo. Hao mama wape tu moja baada ya mwingine, mpe moja baada ya mwingine. Njoni tu wote, atapewa moja baada ya mwingine.
Mheshimiwa Waziri,
Nyamaza ili tukusikie.
Baba, tunakushukuru Baba kuja kutuangalia hoja zetu ambazo tulizokuwa nazo Baba. Mimi ni mwanamke mjane nilipo na nina watoto ambao ni yatima. Kuna mtu amevamia shamba la baba yangu marehemu sasa takribani miaka 7 sasa hivi, na nimepata ushindi hapa baraza la wilaya la Hai, lakini naona hataki kunikabidhi ile shamba baba. Nilikuwa naomba msaada wako.
Hukumu ilishafanyika.
Ndiyo baba, na hukumu ni hapa wilaya ya Hai kwa Mheshimiwa Mtei kwa baraza waziri mkuu, lakini anang'ang'ania hataki kunikabidhi ile shamba.
Ilifanyikia wapi? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unalijua hilo?
Nilimfuata mheshimiwa wa wilaya nikamkuta hayupo, nikamkuta katibu wake, sikuweza kupata usaidizi.
Haya, tuma jambo ambalo limeshahukumiwa kwenye vyombo vyetu vya sheria linalohitaji utekelezaji, nataka litekelezwe. Tumejiwekea vyombo vyetu vya kisheria, watu lazima waheshimu vyombo vyetu. Huu utaratibu wa vyombo vinakuwa vimeshaamua vya kisheria ambavyo tumejiwekea kasheria na katika sheria na katiba yetu inatambua, alafu watu wanaamua kufanya ubabe kwa kuangalia kwamba huyu ni mama tu hawezi kufanya. Hii ni kitu ambacho hakikubaliki. Tuma askari wako waende wamkabidhi huyu mama shamba lake na msimamie alitumie. Haya, njoo uonane na mkuu wa wilaya hapo. Ingia hapo, mkuu wa wilaya atakusaidia. Onana kwanza na mkuu wa wilaya ili umalize hilo. Nimeshamwelekeza mkuu wa wilaya atamaliza yote hayo. Peana mawasiliano, mkuu wa wilaya asimamie hiyo, huyo mama apate haki yake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hali yoyote nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa miradi kem kem aliyotuletea ndani ya wilaya Hai. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeza wewe na nimshukuru Mama Samia kwa kulipendekeza jina lako na kuwa waziri mkuu. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, matunda tumeanza kuyaona ndani ya muda mchache. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kwa niaba ya kina mama wajasiriamali. Mimi kwa majina yangu naitwa Neema Frederick Kweka. Nishukuru kwanza kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kurejesha ile mikopo ya asilimia 4 4 2, nikiwa namaanisha 4 kwa kina mama, 4 kwa vijana na asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu. Kwa hilo ninashukuru. Lakini ombi langu kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sisi watu wa hali ya chini sana vigezo vinatubana, kwa sababu mikopo hii inalenga watu ambao wana mali isiyohamishika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi biashara yangu pengine nauza ndizi vichane viwili, nauza mchicha bunda mbili kwa ajili ya kuangalia familia yangu. Hebu angalia tu Waziri Mkuu, tapata wapi hivyo vigezo vya mali isiyohamishika? Hivyo basi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakuomba utakaporejea Dodoma uangalie na sisi jinsi ya kutusaidia sisi wajasiriamali wadogo ambao hatuna vile vigezo ambazo tunaweza kuvimudu kwa ajili ya kuchukua huu mkopo. Angalau Mheshimiwa Mkuu, mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaponiona hapa nimekaushwa na kausha damu. Kausha damu imenikausha baba. Mimi ukinipa shilingi 300,000 tu nafanya biashara na nitarejesha 300,000 kwa mwezi na 25,000. Sitakosa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba unapoenda kule Dodoma, unapoingia kule bungeni, chonde chonde Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuangalie na sisi wajasiriamali ambao hatuna nyumba, hatuna kiwanja, kama mali zisizohamishika. Na nini Waziri Mkuu kisichohamishika?
Haya, simama. Sasa haya, sasa umesema ukipewa 300,000 tu unafanya. Haya, wewe kwa siku umewasemea na wenzako, katibu mpatie 300,000 hiyo.
Hai oye! Hai oye! Lakini ngoja nijibu la jumla. Shusheni kwanza nijibu la jumla. Nijibu lile la kisera. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo mahususi. Ametoa maelekezo mahususi kwa watu wote wanaofanya hizi biashara ndogo ndogo. Watoto wake wale machinga, watoto wake wale mamalishe, watoto wake wale bajaji, watoto wake wale bodaboda na wengine wote wanaofanya hizo biashara ndogo ndogo, hawatakiwi kupeleka dhamana ya mali isiyohamishika kwa wakurugenzi wote na wale wote mliopewa fedha hizi kwa niaba ya serikali. Pateni hayo maelekezo. Hii haina dhamana. Uweze ukampelekea machinga hitaji la kuwa alete dhamana ya nyumba, anatoa wapi nyumba? Bodaboda anatoa wapi nyumba? Machinga anatoa wapi barua ya kudhaminiwa na watu wawili wanao ndugu zake wanaofanya kazi serikalini? Unaweza ukakuta yeye ndo mtoto wa kwanza, anatoa wapi? Kwa hiyo hilo halipo. Kitu kimoja tu ambacho ni waombe Watanzania wote mkizingatia, ambacho kimetakiwa kwenye masharti, unatakiwa uwe na kitambulisho cha NIDA. Hicho ndio kitakachokutambulisha ili usipate usumbufu mwingine wote. Kama huna hicho, utatakiwa utambulishwe, tupate tukutambue. Na ninyi mnajua kwa nini hii inawekwa, ina maana kubwa, kwa sababu kwenye ule ukarimu wetu kuna baadhi ya watu wa mataifa ya jirani wametumia isivyo vizuri ukarimu wetu. Kwa hiyo hilo, mkiona wenzetu wa serikali wanataka kujiridhisha, wapeni ushirikiano, kwa sababu ni kweli keki ya taifa letu inanufaisha mpaka na watu wengine. Tena mataifa mengine, ninyi wa Tanzania mkienda huko hauwezi hata ukapata hata nafasi tu ya kufanya biashara kwa mtaji wako. Sasa na sisi lazima tuwe na wivu na nchi yetu. Lakini kwa wewe ambaye una kitambulisho chako cha NIDA, ndicho kitakachotumika kukuwezesha uweze kupata mkopo huo. Na haya yamekuwa maelekezo ya kila wakati, na hiyo ndio position ya serikali, huo ndio msimamo wa serikali. Na Mheshimiwa Rais ameongeza na ziada, anataka katika mwaka wa fedha unaokuja itaongezeka 5% kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kufanyia biashara. Eneo maarufu kama Hai, wapi pale Boma Ng'ombe, hapapaswi kuwa na vibanda vimewekwa kwa magunia magunia vya mabati ya ajabu ajabu ya kufanyia biashara. Panatakiwa pawe na maeneo nadhifu ya kufanyia biashara, miundombinu safi ya kufanyia biashara, na maeneo mengine yote. Anzeni kupanga utaratibu, tutakapokuwa tumeshapata hiyo 5% ya miundombinu, tutengeneze maeneo nadhifu ya kufanyia biashara, miundombinu nadhifu. Hii habari ya mama anakwenda kufanya biashara aidha ya nyanya ama ya bidhaa yoyote, mvua ikinyesha anakuwa kama vile alikuwa anakamua kwenye zizi. Hii imeshapitwa na wakati.